Jeshi la polisi nchini Tanzania limesema bado inaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na kifo cha Joseph Atanas Masanja, wakili wa kujitegemea mkoani Manyara, ili kubaini kama kuna ukweli mwingine tofauti na uliopo hadi sasa ili hatua stahiki zichukuliwe. Taarifa iliyotolewa tarehe 29 Disemba 2024 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema awali kabla ya kifo chake Disemba 22, 2024 majira ya saa 10 kamili jioni alifika katika baa iliyojulikana kwa jina la Hippos iliyopo Babati na kuanza kupata kinywaji aina ya konyagi na baadhi ya marafiki zake. Ilipofika majira ya saa 3:45 usiku aliaga kuwa anakwenda ukumbi wa magereza na kuwaacha marafiki waliokuwa wanakunywa nao. Taarifa hiyo ilieleza kuwa alifika ukumbi wa magereza na kujiunga na marafiki zake na kuendelea kunywa, na alionekana kuzidiwa na kinywaji, na ikadaiwa na mashuhuda kuwa alidondoka akiwa kwenye kiti alichokuwa amekaa hadi chini, na aliyekuwepo wakaona kutokana na pombe wamwache apumzike kwanza, pombe zikiisha ataamka. Disemba 23, 2024 walipoona haamki ilibidi wampeleke hospitali baada ya kuona hapati ahueni kama ilivyodhaniwa inapotokea kwa wanywaji wengine, ndipo bia ama pia taarifa zilifikishwa kwa familia yake. Aidha, Disemba 24, 2024 alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya KCMC kwa shughuli ya matibabu zaidi. Alipofikishwa KCMC kwa matibabu, akiendelea na uchunguzi, ikabainika amefariki dunia kwa chanzo hicho. Kwa hiyo bado uchunguzi unazidi kuendelea kuhusiana na kile ambacho kifo chake kimeweza kutokea. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.